Watu wa namna hiyo imepita muda mrefu, wamestuck, wameshindwa kuhama kwenye hatua ya kwanza inayoitwa denial ili waweze kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo wanaendelea kukataa mpaka leo, wakati kiukweli ni kwamba yule mtu amefariki. Stage ya pili inaitwa anger au hasira. Sasa hapa ukishatoka kwenye kudenial, ukishafika kuanza kuona nafikiri ni kweli, unaanza kupata hasira. Unaanza kupata hasira. Sasa hii ndio hasira watu wengi utakuta wanaanza kudili na wale waliosababisha kifo. Kama ni kwenye ajali za mabasi watu wanaanza kudili na dereva, wanataka afungwe. Kama ndio issue za kuna ndugu wamehusika, ndio vita za familia zinahusika, au watu wanaanza kuchukia kama ni uongozi wa kampuni au uongozi wa shirika, watu wanaanza kuchukia, kuonyesha hasira. Na wengine sio wanachukia, watu wanaanza kujichukia yeye akihisi na yeye amehusika kwa namna moja au nyingine. Na apart from that, wako watu ambao wanapeleka enga mbali zaidi, wanaanza kumchukia Mungu. Wanaanza kumchukia Mungu, kwa nini umefanya hivi? Haiwezekani ukamchukua mtoto wangu, haiwezekani. Hii ni stage ambayo ipo, tunaifahamu, inaitwa anger. Lakini ukishahama hapo unakwenda kwenye stage inaitwa bargaining. Kubargain kama ule kubargain kibiashara, yani kama una bargain bwana shilingi ngapi? 20,000, hapana, nipunguzie 15,000, 15,000 ghali sana, una bargain. Kwa hiyo stage ya bargaining ni pale ambapo mtu anaanza kujiuliza, hivi itakuwaje? Hivi kweli amefariki huyu, nitapata mtu mwingine? Hivi kweli inawezekana hichi kikawa mwisho? Hivi kwa mfano huyu niliye naye akafariki? Hivi kwa mfano sasa hivi nani atareplace haya mambo? Hivi huyu aliondoka si ndio alikuwa ananilipia ada? Nani tena atanilipia ada? Hivi hao watoto wetu waliokuwa hivi itakuwa vipi? Hao watoto wengine tulionao tutawaambiaje? Sasa mtu ameondoka kwenye denial, ameondoka kwenye anger, anaanza kubargain, anaanza kubargain, anaanza kubargain, anaanza kujiuliza maswali. Ni stage ambayo mtu anajiuliza maswali, mengine anapata majibu, mengine anakosa majibu, anaumia zaidi. Lakini akihama hapo anakwenda kwenye stage ya nne inaitwa depression. Depression Kiswahili nafikiri wanaita kama ni sonona au sononi. I'm not so much sure. Lakini depression ni stage ya kisaikolojia ambapo mtu huzamisha maumivu yake kutoka kwenye unconscious anakuja kwenye conscious, anaanza kukumbuka maumivu. Unashangaa muda umepita, lakini anakumbuka maumivu, analia nyakati ambazo wengine wanafikiri amepona, unamkuta analia. Sasa wako wengine wanapitia hapa katika stage tofauti, unashangaa anajitenga na watu, hapendi kukaa karibu na watu. Unamkuta katika nyakati ambayo ni ya kawaida tu analia. Unakuta katika kipindi ambacho ameona labda tukio fulani au ajali ya kawaida tu analia. Ndani nje anaonekana ni mzima, lakini ndani bado kubichi, na anakuwa katika vitengo ambavyo anajitenga, hapendi kukaa na watu, anakuwa mpole kuliko kawaida. Mnaona kama huyu mtu ni vipi. Wako wengine stage hii inalazimika paka kupitia dawa za hospitalini ili aweze kupunguza depression. Lakini mwisho kabisa tunategemea mtu akishatoka kwenye depression anapopata msaada wa counseling, watu wakamtia moyo, watu wakampa maneno ya positive, maneno ya kumjenga, sio ya kumbomoa, mtu anakwenda kwenye stage ya mwisho inaitwa acceptance. Sasa acceptance ndipo pale ambapo mzazi, baba, mama, dada, kaka anafika point anasema, kwa kweli nimekubali mtoto wangu amefariki. Ndio wanafika mtu anasema kwa kweli baba, Bwana alitoa, Bwana alitwaa, jina lake libarikiwe. Unaweza kusema kwa dini yoyote ile. Hapa point mtu anakubali kwamba huyu mtu hawezi kurudi tena, hata nilie, hata niende kwa waganga, hata nikatae, hata nimchukie Mungu, hata nimlaumu Mungu, hata nilaumu watu waliokuwepo kwa nini walishindwa kufanya hivi, hata nijilaumu mimi mwenyewe, huyu mtoto, huyu mtu, huyu binamu yangu, huyu cousin wangu, huyu niece wangu, huyu baba mdogo, huyu uncle, huyu aunt hawezi kurudi. Hapo ndipo unafika nyakati ya kumwambia Mungu mapenzi yako yatimizwe. Na wakati huu mtu anaanza kuwa yuko kwenye uwezo mzuri wa kupona, uelewa, anakuwa ana majibu ya maswali mengi anayojiuliza. Mwisho kabisa, wewe rafiki, wewe Mtanzania, wewe unayetumia WhatsApp group, wewe unayetumia social media, unawezaje kuwasaidia watu kama hawa ukikutana nao, ukiwajua, au hata wale usiowajua ambao hujui kwamba kuna mtu anakufollow anaweza akasoma kitu kwenye page yako, unawasaidiaje? Jambo la kwanza, ni vizuri wote tukawa watu wa kutia moyo zaidi ya kuvunja moyo. Let's encourage them. Tuwaonyeshe kwamba yako maisha baada ya hapa, kwa sababu tunaamini dini zetu zinatuambia yako maisha baada ya hapa, na kuna mpango, kuna uwezekano mkubwa wa kuonana na waliopotea, waliotutangulia wakati wa maisha ya baadaye. Lakini cha pili, tujifunze kuzungumza vitu ambavyo ni positive.
Tujifunze kuzungumza vitu ambavyo vinajenga, vitu chanya na sio vitu negative. Kuna watu unakuta anazungumza negative. Yaani hapa kitokea hivi. Yaani hapa hawa watoto walikuwa hivi. Yaani hapa tena kilitokea kitu hichi. Hakuna kuzungumza vitu ambavyo ni negative zaidi. Viko vitu positive. Unaweza kuwatia moyo kwa vitu ambavyo vinajenga. Unaweza kuwatia moyo kwa vitu ambavyo ni vizuri. Unaweza kuwatia moyo kwa mazingira ambayo ni chanya na sio mazingira negative. Kwa sababu mazingira negative yana act kama acid ambayo kama inavyokula chuma, inakula moyo wa mfiwa au moyo wa yule anayeumia. Lakini nne, tujifunze kulimit au kuto kutumia sana picha ambazo ni disturbing, picha zinazoumiza moyo. Picha za ajali imeshatokea na tumeshaona wote picha, huna haja ya kuendelea kuziweka mara kwa mara. Unaweza kuweka mishumaa na vitu kama hivyo. Wengine wanaona wanaweka vitu ambavyo unafahamu, unavyoweka mwili wa mtu amelala pale, unaendelea kumkumbusha yule mtu ambaye anatamani atoke huko, unamrudisha huko, na yule ambaye hatamani aone kwa mtazamo huo unamlazimisha kuona kwa mtazamo huo right kwenye simu yake kitu ambacho hakutamani aone, lakini analazimika kukipitia. Hauna haja, taarifa tumeshazipata wote, huna haja ya kuendelea kuzungumza maneno yako ya kutia moyo au ya kuomboleza na wengine kwa kuonyesha zile picha. Haitowasaidia wafiwa au haitowasaidia hata wale ambao wameumia kwa namna moja au nyingine. Lakini mwisho kabisa, kwa jinsi ambavyo hawa wafiwa wanaondoka kutoka denial, anger, bargaining, depression kwenda kwenye acceptance, kwenda kwenye kukubali hiyo situation iliyotokea. Ukiendelea kuwatembelea baada ya muda kwenda ukaendelea kulia nao, unalia kwa nguvu ili waone kabisa na wewe kwamba umeumia pamoja nao, haitowasaidia. Wako wengine ambao wanajaribu kutoka na kupona, ukilia pamoja nao na kuwakumbusha machungu sana, unawarudisha ambako wanatamani kutoka. Endelea kuwatia moyo, endelea kuwaonyesha machozi yanapita na watalia na wataondoka kwenye kulia, na mwisho wa siku mambo yatakuwa mazuri tu. Na kulia kwao sasa hivi katika hichi kipindi ambacho ni kibichi kabisa, ambacho kipindi cha denial, kunaruhusiwa, kupo kabisa. Lakini wewe ambaye unaenda kuwatia moyo na kuumia pamoja nao, kulia pamoja nao, wakati ambapo muda umeenda sana, nenda onyesha masikitiko yako kwa kuzungumza nao na kuwatia moyo na sio kulia sana pamoja nao. Nikushukuru kwa kusikiliza, kwa kunitazama, na nikukumbushe tu kwamba una wajibu wa kuwasaidia wale ambao wanapitia katika nyakati kama hizi. Lakini mwisho, wewe peke pia unastahili kufahamu haya mambo, kwa sababu kitu chochote kinaweza kikatokea wakati wote kikakupeleka katika hisia zilizo na maumivu na ukashindwa kujicontrol. Haya.